Mimi sio msemaji wa kanda.
Sio sawa, sio sawa.
Sio sawa, mimi ndo nimepeleka majina.
Sio sawa kwa aliyepeleka, sio sawa.
Ndio maana
It's not fair. Wangetangaza majina kwamba majina yameshaorodheshwa.
Twende wapi?
Tufanyie hivyo bana.
Mimi nimekuja mahakamani, unanipeleka wapi? Ah, hapana, utaniua sasa hivi. Kweli.
Sasa tufuatilie huyo aliyepewa, fuatilia huyo ambaye alipewa kazi ya kuandika. Huyo anahitimu sasa, tukakae sehemu. Tutahojiana naye ili akaone. Sogeni hapo.
Sasa nakwenda usalama wetu nakuaje? Yaani huko nakwenda usalama wetu nakuaje?
Yaani kwanza hakutakiwi hili eneo kwa sababu ninyi hamna kesi hapa.
Unasikia huko usalama wetu.
Sasa hebu wakati tunamsubiria huyo kiongozi, tukakae sehemu kwanza, uwasiliane nini kwanza. Nendeni kwenye njia. Hapo hapo sawa. Sikiliza, yani sikiliza basi, sikiliza. Utaratibu umeshatolewa. Majina yameandikwa wanaotakiwa kuja.
Saragana njoo tujue majina yetu.
Hebu turudi nyuma kidogo jamani. Njooni hapa.
Saragana.
Kiongozi gani?
Nani bila hata maana yoyote. Anatuonea mno bana. Anatuonea yani nini? Eti wamechukua majina wameyarekodi, viongozi wetu wanawajua. Nani asiyomjua Mnyika? Nani asiyomjua Heche? Nani asiyomjua Lema? Kila mtu anawajua. Wamerekodi majina yetu.
Anasema
Watu wenyewe wangapi hapa mpaka tuje
ikibainika yupo tunawaachia kesi.
Sisi hapa leo
Polisi walete shida,
ovyo ovyo tu kila kitu tunafanya. Kila sehemu shida.
Wao ndio wanakuhimiza tuje kwenye kesi. Alafu
Wewe mtaka mtupige tena na leo tupigeni basi. Maana wamejazana jazana ovyo ovyo.
Yaani watu wanzani mtu aondoke. Muone kama watu tunakuja. Yaani kama tunasikia raha kuja mahakamani. Yaani majina, yani orodha wametoa wapi ya watu na hao? Watu ambao wale ambao hawezi
Nani aliyeleta majina hayo?
Ule ni uni wanafanya.
kukaa mahakamani.
Nasikia huwa ni uni wanafanya.
Acheni uoga bwana.
Yaani wanakuja hapa wameingia saa hizo wameenda wamepanga kila kitu.
Yaani ni uoga tu yani wanashinda sasa wanaogopa nini? Kupiga piga yaani wanaamka.
Watu hawafiki hata 50 hapa tayari.
Yaani taratibu jamani. Mahakama
Alafu sisi tuna bahati sana sisi. Baba zetu
Majina kiongozi nani
Wao wamechukua majina.
ambaye alikuwa na uhakika leo Mariamu atakuja mahakamani.
Nawaambia kila siku atakuwa anakuja wao.
Sio mimi ndo nimealeta.
Kusumbuana huko.
Yaani mtu mwingine ana panic kitu ambacho msingi.
Sio kupaniki, tunauliza majina yameandikwa kutoka wapi?
Sio mimi. Sio mimi, majina mimi nimekuja hapa wameniambia majina yametoka.
Ndio jibu kwamba yameandikwa kutoka kanda.
Si nishakwambia dada, majina yametoka kanda.
Ungejibu hivyo, lakini basi mngetangaza kwenye magrupu kwamba fulani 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 ndio walioandikwa kule.
Dada, mimi sio msemaji wa kanda, kitu cha kwanza.
Hatuwezi watu tumetoka safari ya mbali tunakuja hapa tunakuja kuambiwa
Sawa? Nisikilize. Mimi sio msemaji wa kanda.
sio sawa, sio sawa, sio sawa kwa aliyepeleka, sio sawa.
Sawa? Sio sawa, mimi ndo nimepeleka majina. Ndio maana tunakubaliana.
It's not fair. Wangetangaza majina kwamba majina yameshaorodheshwa.
Ndio maana tunakubaliana kwamba
Majina wameandika kwa vigezo gani?
kanda haja kwa nini
Majina yameandikwa kwa vigezo gani? Wamepata vigezo gani vya kuandika majina? Sio yasiokuwa na msingi. Tumepoteza gharama, tumeacha kazi, tumekuja mahakamani.
Mbali hadi mahakama kuu nako wanazuia.
Ndio hapo sasa.
Sasa tutaenda kwenye mahakama gani?
Kuanzia lini?
Na nani amepanga kwenye mahakama kuu kuwe na listi ya majina?
Bwana, si tumekubaliana mkakae kule mkadiskasie kule. Sawa. Waende basi.
Naenda niko nimemweleza.
Tulikuja kesi juzi hapa, hakuna kelele kama hizi.
Soja, hawa waka Wakaongelee kule mambo yao wakikubaliana.
Nishamueleza.
Mambo yao kwani kuna limit ya kuingia mahakamani?
Sisi tumekuja mahakamani nje na hapa tunaondoka kwenda nyumbani.
Soja.
Mambo yao gani?
Kwa hiyo sio swala, sisi tumekuja tu kwenye maeneo ya mahakama.
Yaani hicho ambacho mnahoji mtapewa utaratibu na viongozi.
Nyinyi mmezoea mkituona sisi hapa hivi mnatuona kama sio wahalifu, mnataka mtusulubu.
Tupewe utaratibu gani? Juzi tumetoka mahakamani hapa Kamanda. Juzi tumetoka mahakamani hapa, kwani kuna limit ya kuingia mahakamani?
Sisi tumekuja mahakamani.
Hao majina yametoka wapi? Nani aliyeandika?
Twende wapi?
Tufanyie hivyo bana.
Mimi nimekuja mahakamani, unanipeleka wapi? Hapana, utaniua sasa hivi. Kweli. Sisi tunajua haki zetu za msingi bwana.
Tokea wapi? Tumekuja mahakamani.
Unanipeleka wapi? Hakuna utaratibu uandikwe na mahakama.
Utaratibu wa kutoka wapi? Kisutu mtunyanyase na huku mje mtunyanyase kitu gani? Sisi tumekuja kusikiliza kesi, hatujaja kuuza sura zetu hapa.
Juzi tulikuwa mahakamani, mbona sijaona hata mtu analalamika?
Mimi siendi popote, niue.
Yaani
Niue, siendi popote, mimi nimekuja mahakamani bana.
na mahakama ishatoa tamko. Hiyo sio jukumu la nyinyi kusema mahakama imejaa hayo makaratasi ya kuelekeza serikali.
Na dada wewe, dada.
Mtaka kutunyanyasa hii nchi kama ya baba yenu sisi. Hii nchi yetu wote.
Njoo mstari.